Odinga basi.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akizungumza katika kaunti ya Vihiga ameashiria kuwa madai yaliyotolewa na naibu rais William Ruto kuwa chama cha ODM kinahusika kuendesha shughuli za serikali kuu ni ya uongo tu.
Kule wale ambao wako kule juu wanafanya mpango ya maendeleo, wanatengeneza budget katika cabinet, hakuna mtu ya ODM hata moja huku juu.
Odinga ameashiria kuwa naibu rais ana maelezo kamili ya sababu kuu ya serikali ya Jubilee kutotimiza baadhi ya malengo yake.
Wewe ndio uko juu kule ambao unasema kama mambo imeenda mbaya ni wewe na rais. Baadaye sasa unaanza kusema makosa yote ni ya rais peke yake. Wewe uko wapi? Unasema wewe ndio mshauri yake. Wewe ndio mshauri sawa sawa. Mambo yameenda mrama namna gani?
Aidha, huenda ahadi anazotoa naibu rais katika kupigia debe nia yake ya kuwania kiti cha urais mwaka wa 2022 zikabaki kuwa maneno tu. Hii ni kulingana na kinara wa ODM Raila Odinga anayedokeza ahadi zake naibu rais tayari zimezikwa katika kaburi la sahau.
Wewe mwenyewe ndio ulituambia sisi tukiingia ndani ya miezi 6 kila shule, kila mtoto atakuwa na laptop. Wale ambao uliwaahidi ya laptop wanakwenda kufanya darasa ya nane sasa. Wajaona laptop. Umeona hiyo laptop? Umeona hiyo laptop? Eh? Ulisema ya kwamba nini? Utajenga stadium kila county itakuwa na state of the art sports complex. Hapa Vihiga iko?
Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kuwa takriban shilingi bilioni 2 hupotelea mikononi mwa wafisadi kila saa 24. Hii leo Raila Odinga amefichua jinsi fedha zilizoibiwa kutoka kwa umma hurudishwa kwa umma bila ujuzi wao.
Pesa ya wizi ya umma ambayo wewe umeiba narudi tena kuleta pale kununua political favors. Sasa hiyo akija naye chukua, lakini hapana sema asante.
Uwepo wa mvutano zaidi ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ni dalili kuwa siku za usoni huenda zikafurika maswala ya kisiasa za nani atakayekuwa rais ifikapo mwaka wa 2022. Ben Kerera, K24, saa 1.